Mtangazaji wako Mosho wa Kwalunga TV, na hapa kulikuwa na mkutano wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii palikuwa pamechangamka sana hapa kwa sababu huu ni muda wa kampeni. Kampeni zimepigwa hapa na zani jinsi ulivyoona, chama kimejipanga kweli kweli, na umesikia na umeona wagombea wenyewe walipita mbele hapa, na nadhani kila kitu kipo sawa. Tuwashukuru sana, na pia tuna mzee wetu ambaye ni katibu wa chama. Tunaomba zungumzie mawili matatu kwa jinsi walivyojipanga. Karibu katibu.
Asante sana, asante. CCM oye!
Oye oye oye.
CCM oye! Mimi katibu mwenezi wa tawi la Motomoto kijiji cha Mumba kata ya Masoko. Sisi tumejipanga na tumejipanga kabisa. Hakuna kwamba tuone kwamba mpinzani ameshachukua kitu hapa, hawezi akachukua Songa Mbele, hawezi akapata kitu. Tumejipanga mno. Siwezi nikaongea mengi zaidi hapo.
Basi tunasema asante sana na pia muendelee na kazi yenu. Tunashukuru sana maana mmesema kuna mahali tena mnaenda. Kwa hiyo niwatakie safari njema.
Nashukuru.
Asante sana baba.
Ninayo katibu mwenzangu wa Isagama anaweza kaongea mawili matatu.
Sawa sawa, tushamuona. Naam, mpenzi mtazamaji, bila kusahau tunaye katibu wa chama pia ni DJ aka DJ Kaka wa burudani. Unaweza kumuita Chai Boy. Anala kuongea. Vipi, tuambie unasemaje jinsi mnavyosherehesha watu na pia inaonekana mmejipanga sawa sawa. Nini siri ya mafanikio yenu ninavyoona? Maana ni kama mmefanikiwa mafanikio hivi. Hebu tupe siri yenu inakuwaje na usalimia hao watazamaji.
Kwanza, CCM ni nguvu moja, CCM ni chama tawala katika nchi yetu ya Tanzania. CCM ndo chama ambacho ni chama cha kwanza hapa nchini kwetu, na tukiwa CCM tunajivunia mambo mengi sana. Kwanza kuna viongozi bora. Ukiachana na hawa wengine wanapiga propaganda mara o CCM sijui imefanyaje, lakini kila maendeleo unayoyaona yapo, jua kabisa yamesababishwa na chachu nzuri na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo wewe ndugu yangu yeyote ambaye uko chama pinzani, mimi sitaki kutaja kwamba chama fulani chama fulani, maana najua Tanzania Mwalimu Nyerere alianzisha vyama vingi ni muda mrefu. Kwa hiyo namwambia yeyote arudi. Mwalimu Nyerere anavyoanzisha vyama pinzani au vyama vingi alikuwa na maana hii hapa. Kuna watu waliokuwa wanapinga maendeleo, akaona hawa watu nitasafiri nao vipi ninavyotengeneza nchi, akaweka mfumo wa vyama vingi, na ndio maana pale unaona kuna chama cha TLP Mageuzi, kuna vyama vya Kafu, kuna ACT Wazalendo na wengine na wengine ambao siwezi kuwataja wote, maana mimi sikuwepo enzi hizo. Kwa hiyo mimi namuomba tu kila mmoja mmoja Mtanzania aipe kula serikali yake ya kitongoji, asiangalie sijui nini, apige tu tiki CCM.
Safi sana, tunashukuru sana. Hawa ni viongozi ambao wanahamasisha kwamba kampeni zitapigwa kwa usalama na kwa uhuru. Basi niwashukuruni sana, maana hapa mlipo ni kama mko safarini. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kwalunga TV, tulikuwa hapa maeneo ya Motomoto na naam, tulikuwa hapa Iromba na tupo katika kampeni kama mnavyoelewa. Leo ni siku ya kampeni na tuko katika chama cha CCM na hapa tuko maeneo ya Iromba na nadhani unaona. Sasa niko na viongozi zangu hapa. Shikamoni.
Marhaba.
Habari ya kazi?
Salama tu.
Nimeona bwana mmefanya kampeni vizuri na niwashukuru sana.
Asante.
Pia tunashukuru na kampeni zinaenda vizuri.
Zinaenda vizuri.
Naomba ujitambulishe na tumalize kwa hili.
Mimi naitwa Mwawa Mwatwino Ndabera, ni mwenyekiti wa tawi la Mapinduzi kata ya Masoko.
Kata ya Masoko.
Sio kata, tawi Masoko.
Tawi la Masoko. Na leo tuko Iromba.
Tuko Iromba. Tunamwaga sera lakini tunashinda Iromba.
Hongereni sana. Hongereni sana. Niko na baba hapa, naomba naye ajitambulishe.
Aha, kwa jina naitwa Laiton Ulenje, mwenyekiti wa tawi la hapa Ilomba.
Sawa sawa.
Tuko kwenye kampeni ya CCM.
Asanteni sana. Basi tunashukuru, tuwatakie uchaguzi mwema
Asante.
Asante.
na Mungu awabariki, na mimi naamini mtashinda.
Asante.
Asante sana.
Asante, karibuni.
Haya, asanteni sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kwalunga TV, ukiwa unaongea nami Mosho wa Kwalunga TV nikiwa hapa Iromba nikitangaza kutoka Kwalunga TV. Naomba usisahau kushare na kusubscribe channel hii ya Kwalunga TV. Asanteni sana, tuko pamoja.